Shindwa, Mheshimiwa Rais. Mwaka jana wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa waliondoa wagombea wetu, lakini kwenye eneo hili vijiji vyote 17 viliongozwa na Chadema na vitongoji vyote. Kwa hiyo hawa ni wazoefu. Sasa kuna mambo ambayo nataka nizungumze mbele yako Mheshimiwa Rais. Kwanza, mgombea wetu wa udiwani wa kata hii ambaye amewahi kuwa mwenyekiti wa kijiji hiki tangu mwaka 2014 mpaka mwaka 2019 kwa maana ya mwaka jana. Amewahi kuwa mgombea ubunge mwaka 2008. Ana cheti cha kuzaliwa, ana kitambulisho cha NIDA, ana passport ya Tanzania, amepewa tuzo mbalimbali na polisi na usalama wa taifa kwa utendaji wake kazi. Wamemuondoa kwamba sio raia, kwamba asigombee. Sasa Mheshimiwa Rais, kuondoa mtu kwa kosa la uraia, wewe unajua ina maana unamwambia nyumba anayomiliki sio mali yake, ardhi yake sio mali yake, watoto wake waliozaliwa Tanzania sio wa kwake. Ushenzi huo Sirari hatutakubali, kitanuka. Nimepata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa mkoa, sijathibitisha, naambiwa wamrejesha. Sasa mimi sijasoma hiyo barua, lakini Mheshimiwa Rais, nachosema hapa pia tuna mgombea wa chama kingine, wasipomrejesha huyu anayelazimisha awe diwani wa kata hata kuwa diwani wa kata. Lakini hilo sasa tunaliachia hapo. Kama Denson amerejeshwa, tutaandaa mapokezi makubwa ya kumpokea diwani wa kata ya Sirari na kazi iwe imeisha. Uongo kweli? Mheshimiwa Rais, hapa tunaishi mpakani, sisi ni wamoja. Jimbo langu hili limepakana na majimbo matatu Kenya. Hapa yuko shangazi, kule yuko mamdogo, hapa yuko mamdogo, kule yuko mke mwingine. Kwa hiyo tumeishi hivyo kwa miaka yote. Hapa ukichukua bidhaa tunazonunua Kenya zote ni bora na ni bei chini. Mathalan, bei ya simenti Kenya ni shilingi 13,000 mfuko mmoja. Bongo kweli? Bei ya simenti hapa ya Twiga ni 22,000. Sasa hapa ukisimama, Mheshimiwa Rais, wewe unapajua hapa kwa sababu wewe ni shemeji yetu na ni mkwe wetu, umeoa hapa, umekuja hapa mara nyingi. Kenya ni pale kwa nyumba upande wa kule hivi. Mtu akikamatwa na mfuko mmoja wa simenti ananyang'anywa pikipiki yake, anaambiwa kulipia shilingi 700,000. Mfuko mmoja wa simenti. Ukikamatwa na futa ya kura lita 10, Mheshimiwa Rais, na hii imeanza baada ya John Pombe Magufuli kuwa rais wa nchi. Maisha yetu kuanzia huko nyuma tumeishi vizuri hapa, tumeishi kwa umoja na tumeshirikiana. Mheshimiwa Rais, ukikamatwa na mafuta ya kura lita 10 ni tatizo, pikipiki inaenda au unalipishwa 700,000. Ukilima mahindi hapa, Mheshimiwa Rais, unalima mahindi hapa, mbolea unanunua mwenyewe, mbegu unanunua mwenyewe, unaenda shambani. Hapa kuna baridi kweli kweli, mtu anaamka saa 11 anaenda kule analima, akivuna akitaka kupeleka Kenya ni kesi, Mheshimiwa Rais, wakati Kenya bei ya mahindi ni juu kuliko hapa Tanzania. Watu wanaolima kahawa waruhusi kupeleka tumbaku, watu wetu wanalima tumbaku, bei ya Kenya, watu wa BAT Kenya, kampuni ya tumbaku, ukiwauzia Wanakupa mpaka bonus, wanakupa mpaka mbolea ya bure, lakini watu wetu wanazuiliwa kwenda kuuza Kenya ili waendelee kuwa maskini. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba, tumeona nchi nzima ulivyopokelewa, na jambo lililowafurahisha wanasirali na mimi mwenyewe, umesema wewe si yule mgombea mwaka 2015, hutasema tumwachie Mungu, tunajua utashinda. Tunaomba kuanzia tarehe 29 utufungulie mpaka watu wetu wafanye kazi, wamekuwa maskini. Wangapi wanasema Mheshimiwa Rais atufungulie mpaka? Mheshimiwa Rais, kuna kesi nyingi za uhujumu uchumi hapa Sirari. Tumeingia hapa, kulikuwa na kesi za kubambika nyingi sana, lakini tangia niwe mbunge kuna kesi zimepungua. Lakini sasa hivi ukiwa na mali kidogo, kuanzia Nyamongo kuna vijana wetu wanafanya kazi nzuri, kesho utapita pale uone. Kijana akipata uchumi kidogo anachomekewa kesi ya uhujumu uchumi. Ni wengi wanaozea magereza, lakini hao vijana wetu wakibaki hapa wanajenga uchumi wa watu maskini, kwa sababu wakijenga nyumba wataajiri fundi hapa, wataajiri kibarua hapa. Sasa wanapowachomekea kesi za uhujumu uchumi, wanakimbia wanaenda kwenye miji mingine, watu wetu wanaendelea kubaki maskini hapa. Mheshimiwa Rais, tumefanya kazi kubwa na nasimama mbele yako kukuthibitishia. Tumeingia madarakani kwa kutumia halmashauri yetu bila kuletewa hata shilingi 100 ya serikali ya Magufuli. Kwa pesa zetu za mapato ya ndani tumejenga vituo 10 vya afya, na kituo mojawapo ni kituo cha Sirari ambacho waziri mkuu wa CCM alipokuja hapa amesema ndio kituo namba 1 kwa nchi nzima. Tatizo lililopo hapo Mheshimiwa Rais ni kwamba unajua serikali ya Magufuli haijaajiri watu, kwa hiyo watumishi ni kidogo, utendaji kazi wa hicho kituo ni sio wa kifanisi, ni mdogo mno. Tunakuomba kuanzia tarehe 29, kwa sababu wataalamu hawajaajiriwa kwa miaka 5 ya serikali ya Magufuli, tuletee watumishi hapa, watu wetu wapate huduma hapa, kwa sababu kituo kiko kubwa. Mheshimiwa Rais, kwa siku ya leo nataka nikukaribishe sana Sirari. Nataka nikuhakikishie kwamba jimbo hili nimezunguka kata karibia 19 kati ya kata 26. Ushindi wetu ni kimbunga kuliko wa mwaka 2015. Ameletwa mtu hapa anasema ametumwa na rais. Mimi wewe umekuwa na wewe bungeni, tumekuwa na wewe kwenye kamati kuu, unanijua. Hata ukiwa rais, kazi yangu ya kibunge kutetea wananchi wangu nitafanya vile vile bila kuogopa kwamba serikali ni ya kweli. Mimi sijazoea kuwa mtu wa yes man wa kuelekezwa na serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hata ukinitea waziri tukitofautiana, mimi nitakupinga tu, kwa sababu kama hoja itakuwa against na watu wangu, Mheshimiwa Rais, mimi nitasema ukweli. Uongo kweli? Wangapi wanasema niendelee kuwa mkweli? Na rais wetu ni mtu wa misimamo. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, walimu hawajaongezewa mishahara tangia uondoke mpaka uliporudi. Hata polisi wameomba nikuambie kwamba waongezee mshahara, hali yao ni mbaya. Kuna askari wameniomba kwamba nifikishe ujumbe huu kwako, walimu wameniomba, manesi wameniomba, kwa sababu wakiongezewa mshahara, ndugu zangu, manunuzi watanunua sokoni kwetu, watatuongezea pesa, tutapata pesa ya kupanda bodaboda, bodaboda atapata kazi. Mheshimiwa Rais, tuna mradi wa maji na kuna mradi unatoka Ziwa Victoria. Najua wewe ni mtu wa vitendo, ukiingia kwanza, huu mradi wetu umeshakamilika, tutauzindua tarehe 29, lakini ukiingia, tunaomba kwa sababu tuko ziwani, utuletee mradi mkubwa wa Ziwa Victoria, watu wetu wafaidi maji yatoka Ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais, nina imani wewe, watu wa Sirari wanakupenda, walikuchangia ukiwa mgonjwa, na leo watachanga pesa hapa za kukuwekea mafuta, watavunja rekodi, na mimi nitashikilia box moja kutembea hapa kwa ajili ya kukuombea michango. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa sababu muda wako ni kidogo, umenipa 5. Kunja ngumi, tumletee rais azungumze sasa na wananchi.